Ukiangalia hesabu ya kundi letu, sisi kama wana Yanga tunashika nafasi ya mwisho. Kwa bahati mbaya, kwa historia mbaya, hatuna pointi, hatuna goli.
Mna madeni ya magoli.
Ni ngumu sana mwana Yanga kuelewa hili jambo, na ni ngumu sana mwana Yanga kuelezea hili jambo kwa hisia kali. Lakini mimi lazima niwaambie watazamaji wako, lazima niwaambie watu wa Bato, watu wenye Nongwa, lakini watu wa Sanga niwaambie na watu wa Matola, huu mchezo ni mgumu.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ukiangalia hesabu ya kundi letu, sisi kama wana Yanga tunashika nafasi ya mwisho. Kwa bahati mbaya, kwa historia mbaya, hatuna pointi, hatuna goli.
Mna madeni ya magoli.
Ni ngumu sana mwana Yanga kuelewa hili jambo, na ni ngumu sana mwana Yanga kuelezea hili jambo kwa hisia kali. Lakini mimi lazima niwaambie watazamaji wako, lazima niwaambie watu wa Bato, watu wenye Nongwa, lakini watu wa Sanga niwaambie na watu wa Matola, huu mchezo ni mgumu. Kwenda kucheza na timu ambayo kama nilivyozungumza awali ina makombe matano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ina kombe la shirikisho mara mbili, huku ujumlisha na mara ngapi huyu? Lakini sisi tuna historia kwamba hatujawahi kuchukua ubingwa wa Afrika, na hili jambo halihitajiki elimu kubwa kulizungumza.
Kisema inatosha.
Sisi ndo tunakuwa. Kuna watu wanaamini Simba na Yanga ni vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika, lakini kwangu mimi nitakataa. Mkiangalia kufanya assessment zenu, sisi tuna miaka zaidi ya 20 nchini ya Tanzania, hakuna timu iliyocheza mashindano makubwa ya CAF Champions League kwenye hatua ya finali.
Hebu iweke sawa hapo.
Sijui umenielewa vizuri.
Iweke sawa.
Nimesema kwenye miaka 20 mpaka 30 hakuna timu inayotoka Tanzania ambayo imecheza mashindano hatua ya finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo unaposema ukubwa wa timu lazima uambatanishe na mataji waliokusanya. Mimi niseme timu zinazotokea Tanzania zinakuwa kwenye soko la Afrika. Bado hatujafikia wakati wa kujinasibu kwamba sisi ni vilabu vikubwa barani Afrika.
Yaani Yanga, Simba bado.
Nimesema vilabu vinatoka katika nchi ya Tanzania bado hatujafikia maarifa ya kutuambia kwamba sisi ni vilabu vibora kwenye bara la Afrika. Sisi ni vilabu ambavyo tunakuwa. Sisi tuna miaka zaidi ya 30, hakuna klabu, mimi sija kushuhudia klabu iliyotoka Tanzania inakwenda kucheza finali ya CAF Champions League. Ukiwasikia Yanga na Simba wanapiga kelele zao, wanatoa takwimu zao, basi wameishia robo finali. Ambao kuna watu kwenye bara la Afrika haya ni maisha yao.
Mamelodi.
Kuna watu kwenye bara la Afrika huu ni utamaduni wao. Kwa hiyo sisi tusiishi kwenye pressure. Sisi tuendelee kutengeneza status ya robo finali, tuendelee kuitafuta status ya nusu finali. Sisi nusu finali bado hatujafika.
Simba na Yanga level ya nusu finali klabu bingwa.
Mimi nimesema sio Simba na Yanga, wewe tangu umezaliwa miaka yako 20 na umeshawahi kushuhudia timu ya Tanzania inacheza hatua ya nani ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Kwa takwimu mnyama anaonekana sasa kucheza.
Lini kacheza? Lini?
Wao wana
Ukichukua mtu alozaliwa 2000 mpaka leo na miaka mingapi?
20
24. Wewe mbona hujui hesabu kama mtu wa Simba?
na 4.
24. Lakini mpaka sasa hakuna mwana wa 2000 yoyote aliyoshuhudia timu yake inacheza fainali ya CAF.
Mwaka 2000 hapo sawa.
Hakuna mtu yoyote ambaye ameshuhudia timu yake inacheza fainali ya CAF Champions League.
Hapo sawa.
Wana Yanga wanajivunia tulishawahi kucheza fainali ya CAF Confederation miaka mitatu nyuma. Lakini mashindano ya shirikisho ni tofauti na mashindano ya CAF Champions League.
Ya klabu bingwa.
Afisa habari wa Simba ametukosea. Afisa habari wa Simba anasema mochwari kuna watu wa namna mbili.
Kufa.
Mochwari kuna watu waliokufa na kuna wafanyakazi wa mochwari, lakini watu wako wapi? Mochwari. Ahmed Ally anatufananisha kwamba sisi ni nini? Maiti. Nimwambie Ahmed Ally namkubali, lakini katika hili amenikosea sana.
Kwa nyinyi si maiti.
She, dini zote zinakataza kumfananisha mtu na mfu.
Nyinyi mnakiri ni wafu.
Dini zote zinakataza mtu kufananishwa na nani? Na mfu. Lakini Ahmed Ally ametuita sisi maiti. Mwambie sisi, ngoja.
Hajamtaja jina. Kwani mmetaja jina Dosa?
Sikiliza bwana wewe. Sisi watu wa pwani tunajua maana.
Jina hamjatajwa.
Sisi watu wa pwani tunajua maana.
Hajataja Yanga.
Amesema mochwari kuna watu wa namna mbili, kuna maiti na kuna mfanyakazi wa mochwari. Akiwa anamaanisha kwamba sisi tusiokuwa na pointi sisi ni maiti. Alafu wao wenye pointi tatu wao ni wafanyakazi wa mochwari.
Wewe ndio umetafsiri hivyo.
Mimi na leo siku ya Ijumaa namlani sana Ahmed Ally na kauli yake.
Wewe ndio umetafsiri hivyo.
Ndio uhalisia shehe. Na hii mfikishieni salamu Ahmed Ally. Mwambie yule kijana kutokea station analaani kauli yako, na kama ikikupendeza omba rasi.
Wewe ndio umetafsiri hivyo Dosa.
Shehe, sisi wakati tunasoma chuoni kuna somo linaitwa balagha. Hata neno uliweke kwenye mafumo namna gani tunalielewa maana yake. Ahmed Ally ametutukana na ametudharau.
Kwa nyinyi mnaona Yanga ni maiti.
Yeye kwa mtazamo wake.
Wewe ndio umesema kwa sababu yeye hajataja mtu.
Nimesema yeye ndo katuambia sisi maiti.
Kwani kawataja?
Unataka mpaka tutaje? Unataka mpaka tutaje? Sasa nimesema ngoja.
Amesema Yanga ni maiti.
Nimesema mfikishieni salamu Bato, mkatie kipande Ahmed Ally. Hawezi akatuita sisi maiti.
Kina nani nyie?
Yaani kwa kuwa tumefungwa mechi mbili, Ahmed Ally anatuita sisi maiti kweli?
Nyie kina nani sasa? Kina nani?
Na nyinyi waandishi mnachukua zile habari mnatuletea sisi watazamaji.
Kina nani?
Walaaniwe wote walioleta hizi habari na alaaniwe pia aliotoa hii kauli Ahmed Ally.
Kina nani?
Hatutokaa huku. Tutashindwa kusalimiana. TP Mazembe wana bajeti kubwa sana. TP Mazembe wana investment kubwa sana katika nyanja zote, ndani ya uwanja mpaka nje. Sio jambo la kushangaza kwa tajiri wao kuweka masa kubwa namna hii. Lakini pia niseme kama mwanzo nilivyosema, ukimtaja TP Mazembe unataja timu ambayo inashika nafasi ya pili kwa ubora na kwa mafanikio kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo inawezekana bila ya masa wakashinda TP Mazembe. Na inawezekana hata kama wamepewa masa wakafanyaje, wakafungwa. Ila muhimu sisi kama Watanzania tubaki kwenye dua na nini na sala. Ila nawaambia Watanzania wote wanaoshabikia Simba, wanaoshabikia Yanga na wadau wote wa mpira, mchezo wa Yanga na TP Mazembe ni mchezo mgumu sana.
Tufunge mada kwa hili kwa upande wa Young Africans. Unadhani mapungufu yako wapi na uongozi unabidi ulifanyie kazi ya kuhakikisha wanakwenda kufanya replacement ya wachezaji kwa ajili ya kuhakikisha msimu unaoenda kuanza katika dirisha dogo ama mzunguko bure raundi ya pili wanakwenda kufanya vizuri na kutetea kile ambacho walichokifanya msimu wa mwaka jana?
Marekebisho yameshaanza, pongezi sana kwa viongozi wetu. Juzi ama jana umekwenda kushuhudia Patrick Israel Mwenda ametambulishwa. Lakini hatutoishia kwa Mwenda. Kuna wachezaji wengi wazuri watakuja kwenye timu yetu. Na hili jambo mimi niliwahi kulipigia kelele sana. Baadhi ya watu ambao uelewa wao mdogo kwenye football, wao wakaona kama vile mimi naitukana taasisi ya Yanga. Unajua kuna wakati mwingine baba inawezekana akaisahau familia yake kwa miradi ya nje. Inawezekana baba akasahau majukumu yake kwa sababu amekutana na mwanamke wa nje. Lakini mimi nilikuwa najaribu kuwakumbusha viongozi wangu, kuna baadhi ya maeneo tunahitaji marekebisho. Na moja ya eneo nilitaja eneo la fullback namba 2, ambao kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Engineer Hersi amenisikia, ametatua hilo tatizo. Kweli sio kweli? Amekwenda kumleta Patrick Israel Mwenda. Hakuletwa tu kwa bahati mbaya, ameletwa kwa ushawishi wake ndani ya uwanja. Kuna watu wanasema kwa nini Yanga amesajili wachezaji kutoka Simba? Kwa nini Engineer Hersi anachagua wachezaji ambao wamechezea Simba? Mimi niwaambie, hao Simba wenyewe walivyomchukua Patrick Israel Mwenda walitambua ubora wao. Lakini Simba hawakuwa na uwezo wala uthubutu wa kumwacha Patrick Israel Mwenda. Kuna mambo ya imani za kishirikina ndio zimemfanya Mwenda afanyaje? Aondoke ndani ya timu. Unajua wewe Bato nilishai kukwambia, hakuna timu hapa nchini Tanzania inaongoza kwa uchawi kama Simba. Bato nikwambia, sikukwambia? Kweli sio kweli? Nani anakataa kwamba Simba ina imani zaidi za kishirikina? Nyinyi waandishi wa habari ndio mliotuletea ushahidi kutoka South Africa Kwamba Simba ndio imewasha moto katikati ya uwanja. Kweli sio kweli? Tunauliza, timu inaruhusiwa kuwasha moto katikati ya uwanja?
Ni hamasa tu hizo.
Ndani ya dakika 90 unasema hamasa?
Mbona watu waliwasha la Ahli pale?
Mkiwa mchezo unaendelea. Acha mambo yako wewe.
Unataka kupinga Dosa?
Lakini niseme Patrick Israel Mwenda ameondoka Simba kwa sababu ya imani za kishirikina. Na hizi imani za kishirikina hazikumpata tu kwa Simba. Tangu alivyokuwa national team ambao alikuwa anacheza pamoja na Shomari Kapombe. Na wana Simba wenyewe wanajua kwamba Shomari na Kapombe na Patrick Israel Mwenda hawaelewani kwa sababu ya imani za kishirikina. Na Simba hawakumwacha Israel Mwenda. Patrick Israel Mwenda ndo ameamua kufanyaje kuiacha Simba Sport Club. Kwa hiyo niseme Engineer Hersi ametutendea haki kwenye hili. Mimi kwenye hili simdai. Lakini nataka nimkumbushe Engineer Hersi, ingawa sio jukumu langu kumkumbusha. Kuna eneo la midfield bado tuna shida nalo kubwa. Ni eneo ambalo akikosekana Khalid Aucho timu yetu inakuwa uchi. Lakini bado kuna eneo la ushambuliaji. Bado kuna eneo la winga. Ni maeneo ambayo haya sisi kama wana Yanga tunapiga kelele muda mrefu sana afanyiwe kazi. Lakini naamini kesho Jumamosi kuamkia Jumapili inshallah dirisha dogo linafunguliwa la usajili. Uongozi makini chini ya Engineer Hersi utakwenda kutatua changamoto zote ambazo Dossa anazipigia kelele.
Turudi huku sasa kwa mnyama Simba, ndo tunapoelekea sasa, kwa namna ambavyo unawaona na sajili ambazo wanazoendelea kuzifanya, lakini pia mchezaji ambaye unayemkubali kuliko wote pale ndani ya Simba, Debora Fernandes Mavambo, tukimzungumzia kwa ubora ambao alienda kuonesha ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili katika mchezo dhidi ya klabu ya soka ya CS Constantine. Unadhani kwa ubora wake ule ambao ulikuwa ukimtazama ama majeruhi ndo anazidi kumtafuna Debora Fernandes Mavambo?
Bado atabaki kuwa ni mchezaji mzuri sana kwenye moyo wangu, na ninafikiri Simba wana haki ya kujivunia sana kuwa na Debora Fernandes Mavambo. Kuna watu wananitumia salamu, wengi wanasema yule Debora ulikuwa unamzungumza, mbona hachezi? Mbona hapati nafasi? Lakini nataka niwaambie hawa watu, miongoni mwa kiungo ambaye amekuja kuleta mapinduzi 24 25 ni Debora Fernandes Mavambo. Anacheza vizuri, anakaba vizuri na wakati mwingine anafunga. Kwa hiyo kuanzia benchi kwa Debora sio kushuka kwa kiwango chake. Mimi naamini kwa karba ya mchezaji kama Debora Fernandes Mavambo bado anastahili kucheza timu zaidi ya Simba Sport Club.
Kwa hiyo hata kwa upande wenu pia anastahili kuja
Anastahili kucheza na timu ambayo mwenye sifa ya kuchukua ubingwa kwenye nchi
kama Tanzania,
kama Al Ahly,
Tanzania,
kama Mamelodi Sundowns.
Tanzania,
Sawa?
Tanzania.
Nimekutajia timu zenye sifa za kuchukua nini? Ubingwa.
Tanzania hapa Yanga istahili kuchukua ubingwa.
Tanzania si yuko Simba?
Yanga astahili kuchukua ubingwa.
Yanga ndo bingwa mtetezi.
Kwa hiyo Yanga astahili kuchukua ubingwa.
Nimesema Debora ni mchezaji ambaye mwenye hadhi ya kucheza timu yenye sifa ya kuchukua ubingwa.
Kama Yanga. Kwa hapa Tanzania nani?
Na nikasema kwenye bara la Afrika. Sasa kataeni kwamba Al Ahly iko kwenye bara la Afrika.
Kwa Tanzania.
Kataeni kwamba Mamelodi iko kwenye bara la Afrika. Nyinyi shauku wenu mnataka nitaje Yanga, si ndio? Lakini narudia tena kusema Debora Fernandes Mavambo ni mchezaji mwenye karba ya kucheza timu yenye nafasi ya kuchukua ubingwa wa nchi.
Msimu uliopita kikosi cha Simba kwa namna ambavyo kilivyokuwa, kuna baadhi ya mashabiki wa Young Africans walithubutu kusema kwamba kwa aina kikosi cha Young Africans, kwa aina kikosi cha Simba hakuna mchezaji yeyote ambaye anaingia katika kikosi cha kwanza cha Yanga, na mpaka hivi sasa tunamuona Chama yule pale, lakini imemchukua Israel Mwenda. Sasa Yanga imeshuka ama ni Simba imeongezeka ubora?
Shehe, mpira unahitaji maneno. Mimi naamini kama ingekuwa mpira uhitaji maneno, nyinyi kama wanahabari leo msingekutana na Dossa. Na unakuwa mtushukuru sana kama sisi tunavyowashukuru nyie. Leo hii wanahabari mmewafanya mpaka mama zetu wanazijua Yanga na Simba. Leo hii wanahabari mmefanya mpaka mama zetu wanamjua Debora Fernandes Mavambo, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua. Kwa hiyo kuna nyakati nyingine lazima mkubali kwamba football inahitaji nini? Maneno.
Na maneno ya football yanapatikana vipi? Vijiweni. Na ndio maana mmetoka ofisini kwenu mmeamua mje kaburi moja posta kuja kuzungumza na mimi. Kwa hiyo niwaambie, kuna watu wanaamini wachezaji kutoka Simba hawapati nafasi kwenye kikosi cha Yanga. Lakini kuna watu wanaamini wachezaji kutoka Yanga hawapati nafasi kwenye kikosi cha Simba. Hao wote lazima tukubali na tuheshimu mitazamo yao. Lakini mimi niseme wachezaji wote wanaocheza Simba na Yanga wana sifa za kuchezea timu hizo. Nawashukuru sana na ninawapongeza sana wachezaji hawa, na naamini watakwenda kuzisaidia timu zao kwa namna walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Hatuombei, lakini pengine labda ikatokea kama Simba akacheza michuano ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na nyinyi mkatoka katika hatua ya makundi, mtakuwa mkoje katika hali yenu ambavyo mnaiona na mwenendo mzima wa taswira ya timu yenu?
Tutapokea na haitakuwa kitu kipya. Moja jambo ambalo wana Simba wanatakiwa kulifanya ili sisi tuzizungumze ni wao kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup 24-25. Unless wakishindwa kufanya mambo haya ni sawa sawa wametuanga maji kwenye nini? Kwenye kinu. Kwa sababu sisi tumecheza finali, wewe bado hujui. Hawe Sanga hukukuwepo kipindi hicho.
Sasa wakichukua kombe mtakaa?
Naombea Mungu asichukue hilo kombe.
Eh?
Naombea Mungu asichukue hilo kombe shehe.
Kina Kisugu pale mtakaa?
Naombea Mungu, Mungu alaniwe huyo mtu.
Eh?
Namuombea Mungu wasichukue hilo kombe.
Kwa maana wakilichukua?
Nitatamani kuwa mamkoa.
Eh?
Nitatamani kuwa mamkoa. Niende mkoa ambao moja uchezwe ligi kuu, lakini pili vyombo vya habari havifiki kwenye huo mkoa.
Dosa, nikimaliza na hili hapa kwa leo ndo nafunga mjadala. Unapokuwa unaenda kuangalia mpira kwenye vibanda umiza kati ya mpira wa Simba na mpira wa Yanga, unadhani ni timu gani haswa huwa inakuwa na mvuto wa watu wengi ndani ya kibanda umiza kwa kipindi hiki? Tukiacha unafiki na tukiacha ushabiki.
Hataki kujibu hilo swali.
Tukiacha unafiki na ushabiki ubandani.
Nimesema sitaki kujibu hilo swali, lakini nataka kuzungumza kidogo. Mimi naona mechi za Yanga zinakuwa na mashabiki wengi sasa hivi. Moja, wana Simba wanaamini hivi sasa Yanga imeshuka kiwango, na wana Simba wanaamini wanapokwenda kuangalia mechi za Yanga wanapata furaha zaidi, kwa sababu Yanga ina tabia kupoteza michezo siku za karibuni. Kwa hiyo nikisema kwamba mechi za Yanga zinajaza na watu wa aina mbili, watu wa Simba na watu wa Yanga. Sawa? Mimi nafikiri swali lako nimelijibu vizuri.
Ila burudani watu wanaiona wanaipata wapi?
Burudani wanaipata kwa sababu wao wanakwenda kwenye mechi za Yanga kwa sababu wanaamini mtani wao akifungwa wao wanaburudika zaidi.
Kwenye sasa yani unajua tushazoea kwenye vibanda umiza, yani kuna zile kelele za hapa na pale. Deborah Fernandez Mavambo.
Mimi nimeacha kuangalia mpira kwenye banda la Umiza wiki iliyopita.
Maxim pia Nzengeli.
Moja, baada ya sisi kutanguliwa goli la kwanza na MC Alger, kuna mshabiki wa Simba alinivamia. Akasema huu ndio utani wa jadi. Nikamwambia hapo ulipofika umevuka mipaka. Shehe, utani wa jadi sio kupigana na kurukiana. Tunatakiwa tutaniane kwa kuzodoana. Lakini sifikie wakati sasa tunatukanana na tunarukiana na mangumi. Kwa mimi hivi sasa mechi za Yanga naziangalia nyumbani kwangu. Nawashukuru Azam kwa kutuletea karibu michuano hiyo, na naamini tunaburudika zaidi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja ambacho nimekisahau. Afisa Waswahili wanasema ukijiombea dua nzuri na wewe basi jirani yako pia muombe.
Kwa hiyo unaombea Simba apate matokeo.
Nawaombea Yanga apate matokeo, lakini jirani yangu pia namuombea apate matokeo.
Itakuwa tamu kweli kweli.
Itakuwa nzuri?
Ila mmoja akiumia.
Haitakuwa nzuri.
Sasa mimi nataka kujiuliza kitu kimoja, lakini jibu lake mpaka leo sijalipata. Kama hivi hali ya hewa ndivyo ilivyo kwa Young Africans. Kila utakayemgusa leo hii ukimwekea kipaza anakikimbia. Si rais wa Yanga, si msemaji wa Young Africans na wala si wachezaji wa Young Africans. Ikatokea kule Kongo wakakitibua tena. Si ndo mtaanza kuleta na security pale pamoja na jeshi la polisi lianze kuwalinda?
Mungu apishie mbali.
Lakini mimi naamini uwezo wa Mwenyezi Mungu ulivyo. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu tunaamini Mungu ndo mwenye kutoa na Mungu ndo mwenye kuchukua. Lakini Mungu anaweza akaamua mja wake kumpa dhiki mpaka anaondoka kwenye dunia. Lakini Mungu huyo huyo anaweza akaamua kuwapa waja wake furaha mpaka mwisho anaondoka kwenye dunia. Mimi siombei kule tupatia matatizo, ingawa inawezekana.
Na unayaona kwa Yanga hii.
Sijui umenielewa vizuri? Unajua wewe una tabia kama za Bato. Bato ana tabia kung'ang'aniza jambo ambalo mwenyewe analijua. Lakini mimi nimesema kwa utashi kuwapelekea salamu watoto wanaomiliki vibanda umiza. Inawezekanaje mashindano ya CAF Champions League mnaweka 500, alafu kombe la shirikisho mnaweka buku? Huu ni kunajisi mpira.
Uone hata kama takwimu nazo pia zinaongea.
Takwimu zipi?
Mechi mbili ameshinda moja akapoteza moja.
Hayo ni matokeo ndani ya uwanja shehe. Kwani wewe nikuulize, ni timu ngapi ambazo hazijapata magoli wala point kwenye CAF Champions League?
Young Africans inaongoza.
Na timu gani nyingine?
Kuna nyingine.
Wewe hujui, zipo mbili.
Ipi na ipi?
Kuna timu moja inatoka Ivory Coast na nyingine sikosei inatoka Mali.
Stade Malien.
Shida yenu nyinyi, Yanga inapoharibu ndo mnakuwa nani na papara kutafuta habari.
Kumbe wewe unaona Yanga inaharibu.
Tumefungwa.
Wewe unaona Yanga
Tafsiri ya kufungwa ni kufanyaje shehe?
inaharibu.
Tafsiri ya kufungwa ni kuharibu.
Yanga inaharibu.
Tafsiri ya kushinda ni kufanya vizuri. Hey.
Kwa hiyo Yanga, kwa Simba wanafanya vizuri.
Uko kwa Simba, upo kwa Yanga.
Nimekuuliza tu swali.
Wewe pakija tukifikia wakati wa kuizungumzia Simba tutaizungumza.
Kwa hiyo kwa Yanga wanaharibu.
Tumeharibu michezo miwili. CAF Champions League tumeharibu michezo miwili, ligi kuu tumeharibu michezo miwili. Kufa kwa imamu sio mwisho. Tukutane Jumamosi.
Lakini mimi nataka tulizungumzie hiki wakati tunaendelea kulimaliza. Unajua kabla ligi hii haijaanza, kila kiongozi yoyote wa Young Africans ulikuwa ukimgusa. Kiongozi, habari ya saizi, Yanga bingwa. Shabiki yoyote ukimuuliza, Bwana Dossa, Yanga vipi? Yanga bingwa. Bado ile kauli ya Yanga bingwa inaishi msimu huu. Maana hata Engineer Hersi saizi tukimuuliza Yanga bingwa, anakuambia inshallah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini umezungumzia kuhusu swala la mashabiki na watu mbalimbali. Unajua ndugu zangu wa habari, kuna mambo yapo ya kihisia na kuna mambo yanahitaji maoni. Haiwezekani msimu haujaanza wewe unasema timu fulani bingwa.
Kwa viongozi wako kwa wanakosea Dossa kusema Yanga bingwa.
Kwa hiyo engineer alikuwa anakosea.
Na msemaji wako alikuwa
Na mimi nina hakika.
Garibu alikuwa anakosea. Ngoja tuliweke sawa ili Dosa.
Ngoja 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 basi, si umeniuliza mimi?
Garibu alikuwa anakosea kusema Yanga bingwa.
Si umeniuliza mimi? Tulia. Mimi siamini mtu yoyote mwenye kutambua mpira vizuri. Ukimuuliza ile swali, timu gani bingwa kabla ya msimu, atakwambia timu fulani bingwa.
Kwa Garibu naye utuambii mpira.
Na rais wako
Na rais
Haribu, ngoja ngoja basi ngoja. Haribu sio mdau wa mpira. Haribu sio mchezaji wa mpira. Haribu ni tajiri.
kwa ile Yanga bingwa ni miangu.
Ni yeye mtazamo wake.
Anaotoa kwa nani? Kwa Engineer Hersi.
Ngoja, Hersi hajasema hayo mambo shehe.
Hersi alikuwa anazungumza Yanga bingwa.
Nitafutie hiyo kauli.
Yanga bingwa kaka. Anatoka kwa Mkapa, ukimuuliza vipi anakwambia Yanga bingwa.
Nimesema kauli hiyo amezungumzia GSM.
na rais wenu pia.
Na rais
Rais hakuzungumza hayo mambo. Nitafutieni clip kwamba Hersi amezungumza kwamba Yanga bingwa.
tuoneshe.
Onyesha.
Yanga bingwa tena mkamtaka mcheze na Malaika. Klabu za Tanzania.
Hayo ni maneno ya mashabiki. Lakini alaniwe shabiki aliyosema maneno hayo. Tupo kwenye siku ya Ijumaa, alaaniwe shabiki aliyosema kwamba tunahitaji kucheza na nani? Na Malaika.
Mimi nataka kuuliza swali, tukiwauliza leo hii mashabiki wa Young Africans, Yanga bingwa?
Mimi ukiniuliza nani bingwa nitakwambia Azam FC bingwa.
Wewe tukikuuliza?
Nitakwambia Azam FC bingwa.
Kwa nini?
Kwa sababu ndio anaongoza ligi. Hebu kataa kwamba kanuni na sheria zinasema mtu atakayeongoza ligi mpaka mwisho wa msimu ndio mwenye nafasi ya kuwa ubingwa, kataa.
Hiyo sikatai. Hiyo sikatai.
Kwa hiyo mimi nimekosea?
Azam bingwa.
Ngoja tuulizane mahesabu vizuri. Ikitokea Azam anashinda mechi zake zote, nani bingwa?
Azam FC.
Kwa sababu anaongoza ligi hivi sasa.
Kwa lazima tuwape heshima. Ngoja basi.
Ikitokea Simba akishinda viporo vyake vyote, tuiweke sawa.
Ngoja ngoja. Ikitokea Simba akishinda viporo vyake vyote, itakuwa anaongoza.
Simba bingwa.
Ngoja, itakuwa anaongoza nini?
Anaongoza ligi.
Na ndio itakuwa mwenye nafasi ya kuwa bingwa wa nchi.
Kwa hiyo Simba atakuwa bingwa.
Wewe ndio umesema.
Simba bingwa.
Wewe ndio umesema.
Kwa maana hiyo Simba tuiweke sawa.
Mimi nimesema timu yoyote yenye nafasi ya kuongoza ligi mpaka mwisho wa msimu ndio timu yenye nafasi ya kuchukua nini? Ubingwa.
Yanga akishinda mechi zake zote.
Sasa ngoja basi, ngoja. Sasa hivi si anaongoza Azam, si ndio? Azam kama akifanikiwa kushinda mechi zake yote, yeye ndo atakuwa bingwa. Sasa nikuulize wewe, Azam anaruhusiwa kuwa bingwa, haruhusiwi kuwa bingwa?
Na swali bado sijakuuliza.
Ngoja jibu. Azam anaruhusiwa kuwa bingwa, haruhusiwi kuwa bingwa?
Mpaka kila mtu acheze mechi zake zote Dosa.
Nimesema akicheza mechi zake zote, akifanikiwa kupata alama 5 na akaongoza kwa pointi, je, anaruhusiwa kuwa bingwa, haruhusiwi kuwa bingwa?
Kila mtu anayeshiriki kwenye ligi kuu anaruhusiwa kuwa bingwa.
Tukubali kwamba hivi sasa Azam ana nafasi ya kuwa nini?
Bingwa.
Bingwa wa ligi kuu NBC.
Na Simba akishinda mechi zake zote,
Akiongoza ligi atakuwa na nafasi ya kuwa bingwa.
Young Africans akishinda mechi zake zote,
Akiongoza ligi atakuwa na nafasi ya kuongoza, ya kuchukua ubingwa.
na unaona hiyo kinawezekana.
Lolote linawezekana.
Au ndio inshallah.
Mtu ambaye hana nafasi ya kuchukua ubingwa mpaka hivi sasa ni mtu ambaye anashika mkia kwenye ligi yetu. Kwa sababu ukiangalia kwenye takwimu, hata akishinda mechi zote hana nafasi ya kuwa bingwa. Lakini ukimchukua Azam, ukimchukua Simba, ukimchukua Yanga, ukimchukua na Singida, hawa wote kimtazamo wana nafasi ya kuchukua bingwa.
Yanga bingwa inshallah.
Sawa? Twende inshallah.
Yanga bingwa.
Wanakuambia jeuri imeisha sasa hivi.
Unajua
Tia sana.
nyinyi wanahabari, kuna nyakati mnatukosea. Kuna nyakati mnatuuliza maswali ya kutulazimisha tukubali nyinyi mnavyohitaji.
Asi tunakuuliza kile ambacho mlichoka. Unajua video siku zote huwa zinaishi. Na kwenye mitazamo huwa inaishi.
Sasa hizo video ambazo zinaishi, mnatakiwa mkawafuate watu ambao wamezizungumza.
Ndio nikakufuata nyinyi pamoja na mashabiki wenu, na wewe pia Dossa ulishawahi kuzungumza stesheni, tukakuuliza vipi Yanga bingwa? Yanga bingwa. Leo hii Engineer Hersi anazungumza kwamba Yanga bingwa inshallah.
Mimi nimezungumza kikawaida, kabla ligi haijaanza, mtu mwenye nafasi ya kupewa kipaumbele kuchukua ubingwa ni bingwa mtetezi. Ndivyo sivyo nilivyokuambia, si ndio? Yaani ikiwa ligi haijaanza, tembea dunia nzima, muulize nani mwenye nafasi ya kuwa bingwa, mtu atakwambia bingwa mtetezi.
Na ukazungumza wale usajili ambazo wamezifanya takriban za wachezaji 9.
Na ndio maana nikakwambia duniani kote nimezunguka. Nimezunguka kwa kupitia mitandao. Hakuna timu iliyosajili wachezaji 10, 15 plus alafu msimu huu ikawa bingwa. Kama ikitokea Simba na kuwa bingwa msimu huu, kama ikitokea Simba anachukua bingwa msimu huu, kwake itakuwa ni bonus. Lakini sio kwa ubora.
Ubaya ubwela unatafuna watu.
Wewe ndio umesema.
Ubaya ubwela.
Wewe ndio umesema.
Kwani nyinyi?
Lakini niwaambie, nchi inakwenda kucheza michezo ya kimataifa miwili. Mmoja atakuwa yupo Kongo, lakini wa pili atakuwa yuko Tanzania. Hizi timu mara nyingi zinaamini mtu akicheza nyumbani kwake ndio mwenye nafasi ya kushinda. Mtu mwenye kucheza nyumbani kwake ndio mwenye nafasi ya kushinda. Leo hii ukiwauliza wana Simba wote watakwambia sisi tutashinda Jumapili. Lakini waambie wana Simba, tunatambua ubora wao na tunaitambua status yao. Na ukienda ukiangalia tafiti unakwenda kugundua kwamba Simba ndio timu ambayo imeweka standard kwenye nchi ya Tanzania kucheza hatua robo finali mara nyingi mfululizo. Kweli sio kweli?
Kweli. Kweli.
Ha?
Kweli.
Unataka nipindishe?
Wewe unataka kusema nafikiri utakuonaje? Mashabiki wenzio.
Mimi nazungumza uhalisia. Nani mwana Yanga atakuja atakataa kwamba Simba haikucheza robo finali mara tano mara sita mfululizo? Wakija wakikataa walete hoja
Data zipo.
kwamba mimi nimezungumza kwamba Simba kwenye nchi yetu kwenye hii miaka ya karibuni ndio timu ambayo imeweka standard ya kucheza robo finali mara nyingi.
Kwa hiyo mnaamini Simba wana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa kuliko Yanga?
Swali hilo lihitaji elimu.
Ni kweli.
Unajua nyinyi mnataka kunigawa na mashabiki. Ukisoma Taurati, ukisoma Zaburi, Injili na Qur'an zinasema mtu mwenye kusema kweli ndio atakuwa na njia kwenda wapi? Kwenye heri. Lakini kuna mambo unaweza ukayakataa na watu wasijue.
Kuna uongo unaweza ukazungumza alafu ukakupa faida mbele, lakini sio uongo wa kusema kwamba Simba hakucheza robo finali mara tano mara sita mfululizo. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, ubora wao tunaujua na rekodi zao tunafanyaje? Tunazitambua. Wanakwenda kucheza mechi ngumu siku ya Jumapili. Wanakwenda kucheza na timu ambayo ndio timu pekee kwenye kundi lao imepata goli mbili dhidi ya Bravo. Ukiangalia mchezo wa Simba dhidi ya Bravo, Simba baada ya kucheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Simba ilicheza vibaya, kweli sio kweli? Na niwaambie wana Simba, leo mnafurahia kwa kuwa nazungumza mazuri yenu. Nawaambia kabisa wana Simba, leo mnafurahia kwa kuwa nazungumza mazuri yenu. Kuna siku mtakaa kwenye mfumo. Kuna siku mtakaa kwenye mfumo, nitamwambia Bato niletee kitonga, lete tuwakanyage wana Simba. Sawa? Hiki ndio kipindi chenu. Sawa? Lakini mnakwenda kucheza na timu ngumu. Timu ambayo ukiangalia ilivyocheza mechi dhidi ya Bravo imeonyesha ushindani wa hali ya juu. She, kupata goli mbili dhidi ya Bravo sio mchezo. Simba wenyewe wameshindwa. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, sisi watu wa Tanga tunasema usinene ukafanyaje? Watu Bato wananielewa, Bato kwa sababu ni mtu wa Tanga. Watu wa Tanga tunasema usinene ukafanyaje? Ukamara. Maana yake usiseme ukafanyaje? Ukamaliza. Wana Simba wana mchezo mgumu siku ya Jumapili. Na wasipoangalia kama wataucheza mchezo wao kwa maneno mitupu kama wanavyofanya kwenye vijiwe, watakwenda kuangukia pua mchezo.
Wao wanachokidai ubaya ubwela wameinject mpaka kimataifa.
Ndio nimesema kama wao wanaamini sera za kutoka mdomoni ndo zinaocheza mpira, waendelee kuamini hilo. Lakini mimi naamini mpira ni dakika 90. Mimi naamini Simba na nafasi ya kushinda. Mimi